Hapa tuko Chalinze. Ukitazama nyuma yangu utaona mafundi wetu wa TANESCO wako bize kweli kweli, wakitekeleza moja ya kazi muhimu na hatari, kazi ya kufanya matengenezo kinga kwenye laini yetu kutoka kituo cha kupoza umeme cha Chalinze ya msongo wa kilovoti 220 kuelekea Kinyerezi jijini Dar es Salaam pasipo kuzima laini hii.
Inapotokea tumegundua tatizo baada ya kufanya kazi zetu za inspection, basi tuna plan jinsi ya kulisuluhisha tatizo hilo pasi na kuzima umeme kwa kutumia teknolojia yetu ya live line.
Mawasiliano ya kwanza kabisa yanaanza sisi na upande wa substation kuweza kutupa kibali cha kuweza kufanya hii kazi. Wakati sasa wafanyaji wetu wa kazi tukishakuwa tumepewa kibali, kunakuwa kuna kiongozi wa timu wa siku husika, huko kila mmoja akizingatia usalama wake, lakini pia yule ndo anakuwa anatuongoza kwamba nini tunafanya wakati huu, nini kifanyike katika kazi yetu sisi.
Shirika limenijenga kwa sababu kabla ya kuanza hizi kazi nilianza na mafunzo tena kwenye msongo mkubwa wa shirika wa laini ya kilovolt 400 inayotoka kwenye bwawa la Julius Nyerere kuja Chalinze, na mafunzo yanaendelea. Ni fahari yetu mteja kuwa na huduma muda wote. Ni fahari yangu mimi ninayefanya kazi, ni fahari ya idara yetu na shirika kiujumla.
Kama tungeweza kuzima laini hii kwa ajili ya kufanya maintenance ya kubadilisha hivyo vikombe ambavyo vimepasuka, basi tungeweza kuzima laini kwa muda wa masaa 6. Ina maana wateja wetu kuanzia hapa Chalinze kuelekea Mlandizi na mpaka maeneo ya Kibaha, kuna baadhi ya wateja wetu angeweza kukosa umeme. Kwa hiyo tunaweza kuona ni kwa jinsi gani tungeweza kupata hasara kama tusingekuwa na hii teknolojia ya kufanya matengenezo pasi na kuzima umeme.